Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipa.
Habari wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Mr Azan TV, natumaini mko barabara kabisa katika siku ya leo, mkiendelea na majukumu yenu ya mengine ambayo ni mazuri zaidi kiuchumi pamoja na kijamii, lakini vile vile ikiwa ni siku mbaya kwa Watanzania wote, kwani tunaendelea na mazishi ya rais wetu tuliyempenda, Rais John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kwa siku ya jana tarehe 17 mwezi wa tatu aliweza kututoka katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam wakati akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo. Naam, siku ya leo basi tumekuletea hotuba nzito ambazo kwa kweli kwazo Watanzania wanazikumbuka na hatimaye ni ngumu kusahaulika kwa sababu hotuba hizo zilikuwa na maneno mazito na ujumbe mzito ndani yake. Hebu sikiliza hotuba hizi zinazoendelea hapa moja kwa moja kabisa ndani ya Mr Azan TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo hapa nchini Tanzania. Cha msingi tu endelea kusubscribe ndani ya channel yetu ili kuwa mwanafamilia wa Mr Azan TV na kuweza kupata taarifa zetu kila zinapojili kwa haraka zaidi popote pale ndani ya nchi hii ya Tanzania, bila kusahau nje ya nchi hii ya Tanzania. Na msikiliza hotuba hizi zitakutoa machozi na muda mwingine hazivumiliki hata kidogo kabisa, kwa sababu zinaleta taswira.
Ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole.
Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia.
Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki.
Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe.
Niliona nije na Biblia hapa. Tunakumbushwa katika Yeremia 33 mstari wa 3, na naomba niusome kabisa ili nisije nikaukosea. Unazungumza hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Watanzania tumemuita.
Na wengine wanafikiri hatuwajui. Tujenge nchi yetu, nchi ni yetu. Sisi tumeshika hapa kwa muda, watakuja wengine, atakuja rais mwingine, atakuja waziri mkuu mwingine. Mtupe sapoti, prayer wapate kwa ajili ya Watanzania.
Hakika vizuri ya vidumu, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nenda kwa amani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Joseph Magufuli. Hakika tutakumbuka kwa mchango wako mzuri kabisa katika ujenzi wa Tanzania imara na ambayo kwa kweli kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa ilikuwa imeimarika barabara kabisa. Na Mr. Azan TV tuko naye kuhakikisha ya kwamba tunakuletea habari bega kwa bega ambazo zinahusu mazishi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa hivi sasa hatuko naye. Kumbuka uko nami Ayubu Zakaria katika kituo chako bora cha matangazo hapa nchini Tanzania, si kingine bali ni Mr. Azan TV. Endelea kuwa nasi, endelea kuunganishwa nasi ndani ya YouTube channel. Asante sana.